Zisifungwe, baraka zishuke.
Amen.
Mbingu za Daniel zilifungwa, alipoomba siku 21 zilifunguka, majibu yakaja. Yaani kuna majibu mengi huko. Kuna wengine magari yao yako huko yamefungiwa, kuna wengine ndoa zao ziko huko juu zimefungiwa. Wewe, mbingu zako. Kuna wengine watoto wao wako. Alafu sio kila watoto tunaozaa ni watoto.
Mm.
Unaweza ukashangaa mtoto wako original yuko huko mbinguni, mbingu zimefungiwa.
Eh.
Anayeshuka huku ni nani?
Kitu.
Aya, mume wako Roda amefungiwa huko juu, unayeolewa naye huku ni nani sasa kama sio pepo?
Eh.
Mbingu zifunguke.
Amen.
Hapo mambo mengine tunahangaikaga tu, unashangaa mke wako yuko huko ameshafungiwa muda mrefu, wewe unaolewa.
Eh.
Unaolewa na nani? Kamanda, unaoa nani? Tunakula ubwabwa, kumbe ubwabwa wa pepo.
Eh.
Mbingu zifunguke kwa ajili ya vijana wetu, zifunguke kwenye maisha yetu, zifunguke ili cha Mungu ndo kishuke kwenye maisha yetu, cha kishetani kibaki huko huko kuzimu.
Amen. Amen. Amen.
Sema amen. Ni kazi yako kuombea malango yako ya mbingu. Usifanye mzaha, hata kuomba kwa kufunga. Omba. Haleluya. Lango la tatu linaitwa lango moyo. Sema lango moyo. Lango moyo. Mithali sura ya 4 mstari ule wa 23. Neno la Bwana sema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zinakotoka na zinakoingia. Zinatoka na kuingia.
Amen.
Haleluya. Huwezi ukawa unatoa bila kuingiza.
Mm.
Lazima ziingie kwanza ndo zitoke. Nataka nikuombe hapa, siongei sana. Jifunze kulinda lango lako la moyo. Lango la moyo ndo linaloingiza vitu halafu vinaanza kutoka. Moyo unaingiza hasira, unaingiza uchungu, unaingiza wivu, unaingiza mateto, unaingiza tamaa, unaingiza kila kitu moyo. Ndio maana Mungu anasema linda lango la moyo. Usiruhusu takataka ziingie kwenye moyo. Wengi tumejiumiza, hata magonjwa yanayotusumbua sio magonjwa, ni moyo. Tumeingiza vitu vingine moyoni. Kwenye moyo. Moyo sio pochi ya kutunzia hasira. Mwambie jirani yako, moyo sio pochi ya kutunzia hasira.
Moyo sio pochi ya kutunzia hasira.
Moyo sio pochi ya kuweka visasi.
Moyo sio pochi ya kuweka visasi.
Mbona kuna wengine hawasemi?
Eh.
Aya, narudia, moyo sio pochi ya kuweka visasi.
Moyo sio pochi ya kuweka visasi.
Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemi chemi za uzima.
Uyalinda. Mm.
Linda lango la moyo.
Yes.
Ukilinda vizuri lango la moyo, hata ukipita kwenye nyakati ngumu utakuwa salama.
Mm.
Tatizo hatujui kulinda mioyo, kila kitu kinaingia. Unanielewa?
Yes.
Kila kitu tunafanya nini?
Tunaingia.
Huwezi kuwa salama. Kwanza, unapoingiza kila kitu moyoni, utakosana na kila mtu.
Mm.
Kila mtu utafanya nini?
Utakosana naye. Hata mume wako kipenzi, my love, my sweet honey, my love la,
My carpet. My carpet.
mtakosana naye. Wengi wamekosana kwenye ndoa kwa sababu kila kitu wanaingiza kwenye moyo.
Yeah.
Umemwona baba nanilia amesimama tu pale anasalimiana na mama nanilia, umeshaweka.
Nimeweka moyoni.
Yaani wewe ni kuchuma na kuweka. Malango, lango linaweka, limefungulia mpaka mwisho, takataka zinaingia. Weka loki kwenye moyo.
Amen.
Weka chujio kwenye moyo. Moyo uchuje vinavyoingia, mawe yasiingie, vitu vibaya visiingie kwenye moyo, utakuwa salama.
Mm. Amen. Amen.
Kuna mtu amenielewa hapo?
Amen.
Nasema hivi, weka chujio kwenye moyo wako, visiingie vitu vibaya, na huko visikae vitu vibaya. Watu wengi sana wanaumia, wana maumivu yasiyo na sababu ya mioyo. Mmoja kati ya kitu kinachosumbua watu na watumishi tunafanya kazi, uponyaji wa nafsi. Uponyaji wa nafsi, shida yake inatokana na watu kutolinda mioyo yao. Kila kitu kinaingia kinaenda kujeruhi moyo, nafsi inajeruhiwa. Mengine sio ya kuyaweka, mengine hata sio ya kuyasikia mara mbili, mengine sio ya kuyasikiliza. Yanaweza yakawa ya kweli ama ya uongo, lakini wewe linda moyo wako. Kuna mtu ananielewa? Hebu muulize jirani yako, hivi wewe unalinda moyo wako? Unajua huo moyo ni lango. Panya wanaingia, vyura wanaingia, kiboko anaingia, kenge anaingia, kobe anaingia.
Wanaingia wamo
Everything is entering in your heart. Will you be safe? Utakuwa salama?
awa.
Kila takataka zinaingia kwenye moyo. Linda moyo. Unaingiza nini moyo? Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukiingiza chuki na hasira kwenye lango la moyo, utavuna hayo hayo. Kwenye moyo huko akae Yesu.
Mm.
Kwenye moyo ikae amani.
Mm.
Kwenye moyo ukae msamaha.
Mm.
Kwenye moyo ukae upendo.
Amen.
Kwenye moyo kikae kuachilia. Moyo isiwe sumaku ya kudaka vinyamkela. Utajiumiza mwenyewe. Presha nyingi ndo hizo. Vidonda vya tumbo visivyopona ndo hivyo.
Mm.
Kuna uhusiano kati ya hali ya moyo na afya ya mtu. Hali yako ya moyo ikiwa vibaya, afya yako ni mbaya.
Amen.
Moyo ni lango. Unatunza ya mama mkwe,
Eh.
unatunza ya mawifi,
Eh.
achana nao. Unanielewa? Narudi, unatunza ya mama mkwe. Baba mkwe hatunaga shida naye, ila mama mkwe. Unatunza ya mawifi, unatunza ya wadogo zako, ya mashemeji zako, kanisani kwenye kwaya unatunza ya mwalimu wa kwaya, unatunza ya mzee wako wa kanisa, kwenye biashara kijiweni kwako unatunza ya jirani alikunyima chenji. Huo ni moyo pastor. Eti utakuwa ni moyo huo baba? Unasema hata maombi unayoomba hayaeleweki. Mwingine kila akianza kuomba tu analia, analia nini, kumbe moyo.
Eh.
Kila akiomba maombi anagonga mama ti ti, anamrudisha ti, anazidiwa. Nisaidie kumwambia jirani yako, lango la moyo ni la muhimu. Linda moyo wako.
Amen.
Lango la moyo ni la muhimu, linda moyo wako.
Safi sana.
Amen.
Linda moyo. Lindeni mioyo yenu. Msiingize, yani hakikisha moyo wako unavaa bulletproof. Moyo wako, unanielewa? Uwe unavaa vile kinga risasi yani. Vinapokuja vitu vilivyo hovyo visiingie kwenye moyo. Kwenye moyo akae Yesu, atawale. Utafanikiwa sana. Atakuja mishale na mishale, utasimama imara.
Mm.
Nisikilize, mtu ambaye moyo umejeruhiwa hata maamuzi yake yanakuwa ya hovyo.
Mm.
Unanielewa? Ayubu alifanikiwa kulinda moyo. Ndio maana mashambulizi yakija kwa watoto, ng'ombe, anasema Bwana alitoa, Bwana alitoa. Kwa sababu moyo uko salama. Moyoni ukiwa salama, akili inakuwa salama. Hata kukiwa na hatari, unajua haya maamuzi ninayofanya mbele kuna hatari. Lakini moyoni kukiharibika, unafanya maamuzi kwa hasira. Maamuzi ya hasira ni ya yale ambayo moyo haujalindwa. Lango la moyo ndiko zitokako chemchemi za uzima. Hivi mnaelewa hiyo lugha?
Amen.
Chemchemi za uzima kila eneo, kwenye ndoa, kwenye huduma, kwenye afya. Linda moyo. Niambie jirani yako tena, linda moyo, linda moyo, linda moyo.
Linda moyo, linda moyo.
Bibi zangu, mtoto wako yuko Dar es Salaam, Krismasi hii hajakutumia kuku, achilia.
Amen.
Maana nao lazima tuwaambie hawa kina bibi. Anaanza kusema mimi ni mke wake.
Yeah.
Najua tu ni mke wake. Yaani mimi mama yake miezi 9. Yaani tena nilimpiga miezi 9, miezi 10, Kulinda moyo, utakufa mapema bure. Tena kama umezaa watoto wako kama 10 hivi, wote wa kiume, wote wameoa, ndo utakufa kabisa.
Yeah.
Haleluya. Maana unategemea huyu, unashangaa naye yuko bize. Unaangalia huku naye yuko bize. Huyu yuko bize huyu. Pressure zinaishia kupanda tu. Wewe mama unaendelea hivyo hivyo tu. Kumbe moyo anawaza Geoffrey hajanitumia kaseti.
Moyo. Yeah.
Wewe fugaga tu kuku mwenyewe nyumbani na wewe.
Amen.
Linda moyo wako, vitakuja tu. Na shetani alivyo mjanja, akijua umetegemea sehemu ndo anabana mlango. Akijua umetegemea sana, anapiga loki.
Yeah.
Wewe jifanye kama vile huna shida. Amen. Utashangaa baraka zinakuja, zinakuja. Linda moyo, mwambie jirani yako linda moyo. Nafsi yangu muhimidi Bwana. Usisahau yote anayokutendea. Moyo wako umuhimidi Bwana. Linda sana moyo wako. Huwezi ukamtolea Mungu ibada katika roho na kweli kama moyo haujalindwa vizuri. Haleluya. Kanisa, linda moyo kwa gharama unayoweza. Usiruhusu mambo mabaya. Alafu moyo unapenda kusikia vitu vizuri vizuri. Unanielewa vizuri?
Yeah.
Moyo unapenda vitu vizuri vizuri. Ukisikia vitu vibaya vibaya unashangaa mapigo yanaanza kwenda haraka. Ta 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 ta.
Mm.
Moyo ulindwe kwa gharama yoyote kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema moyo wangu uwe salama kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Wewe ambaye umeweka matakataka moyoni, toa hayo matakataka leo. Sitoke hapa na matakataka kwenye moyo. Moyo uwe clean, uwe safi. Usipolinda moyo, hata uwezo wa kufanya kazi unapungua. Akili inapungua kufanyaji wake kazi. Ufanisi unafanya nini? Unapungua. Linda moyo. Moyo ni lango Mungu ameliweka. Na niwaambie, unajua Mungu akitaka kusema na wewe anaachilia ujumbe kwenye moyo.
Mm.
Unashangaa ta.
Mungu naye anasema kwenye moyo. Roho Mtakatifu anakaa kwenye moyo. Huko ndo Mungu anaachilia matone ya baraka, anaachilia ujumbe wa kukuvusha, anaachilia maelekezo. Unajua Mungu anajua kwamba mwaka huu yamkini kilimo hakilipi au kinalipa. Sasa moyo ukiwa umevurugia gana, Roho Mtakatifu anaachilia, wewe lima kidogo, kawekeze kule, wewe ndo unaenda mwa ukame.
Mm.
Sasa afu ushakopa. Afu ni mkopo yani.
Eh.
Naanza kusema wanadai, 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 wanabeba mpaka viti, wanabeba kochi, mpaka godoro wabeba. Linda moyo ili uielewe sauti ya Mungu, isikilize. Lazima lango la moyo. Mungu anaachilia huko maelekezo, vitu vinapita huko vya kimungu. Kama lango la moyo limeingiliwa, huwezi kuelewa sauti ya Mungu, huwezi kujua Mungu anasema nini na nini hapa. Haleluya. Kuna wakati unashangaa Mungu ameweka kitu tu moyoni mwako. Shangaa kuna wimbo unaimbwa ndani yako, Mungu anasema nawe, ila watu hawaelewaki. Sema kaka wimbo sijui nini, kanakuja tu. Mungu anasema na wewe unasema kanakuja tu. Anasema na wewe unasema kanakuja tu. Yaani mbona kawimbo akaje ni no. Mungu anasema kitu hapo, anakutengeneza, anakufinyanga, anakuandaa kwa ajili ya baraka.
Amen.
Au kuna nyakati ngumu zinakuja, Mungu anakuandaa kwamba kuna magumu, anakuletea wimbo unaojenga imani yako, unalisha, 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 unalisha.
Amen.
Usipoelewa, moyo umeingiliwa na virus.
Eh.
Taishia kusema yuko wapi Mungu? Yupo, alikuja akagonga mlango ukafunga makufuli badala ya kufungua.
Mm.
Ufunuo 3:20 anasema nagonga nabisha, mtu akifungua anaingia, anaingia kwenye moyo, anaingia kwenye maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha nimalizie, tuna mambo mengi ya kuomba. Nataka niongee mambo matatu haya. Okay, lango la nne ambalo lazima uwe makini sana, tunaliita lango watu. Watu ni lango, lango watu, lango watu, lango watu.
Wow.
Hivi wanaoumiza watu ni nguruwe, ni watu? Haleluya. Ni ng'ombe, ni ngedere, ni watu? Watu ni lango. Na hapa naomba mnisikilize vizuri sana. Tunaimba wimbo mmoja tunasema, liko lango moja wazi, Yesu ni mtu, lango la baraka. Kuna watu Mungu anawaleta kwako ni malango ya baraka. Unanielewa vizuri? Naomba mnisikilize vizuri. Watu ni malango. Kwanza muwaheshimu watu, muishi vizuri na watu. Unanielewa? Mwangalie jirani yako, huyo ni mtu, huyo ni mtu, huyo ni lango lako, ni lango. Mungu ameweka liwe lango zuri, lango la kuleta baraka kwako, lango la kukuvusha, lango la kukuletea network. Unanielewa vizuri?
Amen.
Kuna biashara unaweza ukawa usijui, lakini Mungu anakuletea mtu anayejua biashara, anakufundisha, anaacha wewe unaendelea, unafanikiwa.
Mm.
Watu ni malango. Nieleweni vizuri, watu ni malango, malango ambayo yanaweza kupitisha baraka au laana. Kuna mtu ukianza kufanya naye kazi ni hasara mwanzo mwisho. Kuna mtu akiwa mfanyakazi ndani yako umekwisha,